Wakati tuliwaambia tutabadilisha mjadala Kenya hii, haitakuwa tena mambo ya muungano ya ukabila, tutaanza kuongea mambo ya uchumi ya wananchi. Haitakuwa mambo ya kugawana mamlaka, itakuwa mambo ya empowerment ya Wakenya. Haitakuwa mambo ya kutafuta nyadhifa za uongozi na positions, itakuwa vile Wakenya mamilioni watapata nafasi, hasa vijana, ya kufanya kazi. Na haitakuwa tunaongea mambo ya viongozi kila wakati na makateli. Lazima pia tuongee mambo ya wananchi na hasa wale wako chini, mahasla wale wako chini. Na tuliwaambia mjadala hii itabadilika. Mimi nafurahi ya kwamba wamesalimu amri, wamekubali. Sasa wale watu walikuwa wanatusumbua ati tubadilishe katiba, tutafute vile ya kugawana mamlaka, sijui tutafute positions, sijui tugawane hii na ile. Leo wamekubali, hata mtu ya kitendawili na wale wengine wamekubali. Wakenya wamekataa mambo ya kubadilisha katiba. Wakenya wanataka tuzungumzie mambo ya uchumi, vile wananchi watapata kazi, watafanya biashara, kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Hiyo sasa ndio mjadala itakuwa Kenya hii. Na ndio tumewaambia karibuni katika mjadala ya Wakenya ya mambo ya uchumi, kuanzia chini tukienda juu. Na mimi nimewakaribisha kabisa wakuje sasa tuongee hii mambo. Tuliwaambia waachane na hii kutusumbua na mambo ya reggae na mambo ya kusema tubadilishe katiba, sijui wapate hii na ile na ile na ingine. Sasa tuongee mambo ya wananchi. And for the first time in the history of Kenya, the political conversation is going to be about ordinary people and ordinary jobs and ordinary businesses. That is the conversation we are going to have. Ndio tuanze kukabiliana na umaskini kuanzia pale chini, mahali wananchi wengi wako. Tunaelewana jameni?